Kwa eneo ambalo tumelitembelea leo, tangu kule kwenye site ya ofisi, eneo ambalo wameweka vifaa vyao, eneo ambalo wameweka sampuli za udongo ambayo wameshafanyia utafiti, kuja mpaka hii sehemu ambayo tumesimama, ambayo kushoto kwangu ndio litajengwa lile bwawa au tuta. Kwa kweli ni maendeleo ya hali ya juu sana. Tulichokiona leo ni kazi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa kasi hii ninayoiona, nadhani ndani ya miezi 6 watakuta wamekwenda kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo kwa spidi hii, wito wangu kwao ni kwamba waendelee ku maintain speed na ikiwezekana waongeze. Katika mazungumzo yetu pale ofisini tumeonyesha kwamba kwa kweli mpaka sasa hivi wanakwenda vizuri, wana ushirikiano mzuri na washauri na watu wengine wote ambao wanatoa huduma hapa. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyoona wamejipanga vizuri.
Leo tumekuja na bodi ya wakurugenzi, ndio wasimamizi wakuu wa DAWASA na DAWASA ndio wasimamizi wa mradi huu. Kwa leo wamekuja kujionea hali halisi ilivyo, jinsi ambavyo tunaendelea na mradi huu, ili kwamba sasa kila wakati wakiwa wanafuatilia kuangalia progress ya mradi waone hali halisi ilivyo na waweze kujifunza nini ambacho tumekifanya mpaka wakati huu ambapo tutakuwa tunaripoti kwenye vikao vyetu vya bodi. Ujenzi wa bwawa hili itaimarisha uchumi kwa eneo hili la Morogoro, lakini pia na eneo la mkoa wa Pwani, kwa sababu kwenye bwawa hili kutakuwa na ufugaji wa samaki, lakini pia inaweza kutumika kwa ajili ya utaratibu ambao utakao umewekwa na bonde kwa ajili ya umwagiliaji baadhi ya maeneo. Lakini pia ujenzi huu wa bwawa hili itatumika kwa ajili ya kuzalisha umeme megawati 20, na uzalishaji wa umeme huu utaweza kusaidia kwanza kuingia kwenye gridi ya taifa, lakini kwenye kata ambazo ziko jirani na eneo hili, kata ya Salembala pamoja na kata ya Kidunda, watapata huduma ya umeme vizuri uliokamilika, kwa sababu sasa hivi hawapati huduma nzuri. Kwa hiyo huu ni mradi ambao ni mradi wa kimkakati, ni mradi mkubwa ambao umeasisiwa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Umekaa muda mrefu bila kutekelezwa, lakini sasa unakwenda kufanyika, na hii ni utekelezaji wa thabiti kabisa ambao serikali imeingia kwa ajili ya kutekeleza mradi.